This time around FC Barcelona wako serious sana na kombe la ligi kuu ya nchini Uhispania, La Liga Santander. Wa Barcelona hawacheki na yeyote, kila anayekuja upande wao ni halali yao. Leo imepigwa mechi ya ligi kuu ya nchini Uhispania kati ya FC Barcelona dhidi ya Girona. FC Barcelona alimkaribisha Girona, ambapo Barcelona waliibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Girona. Ilikuwa ni mechi ya aina yake, mechi fulani hivi tamu kutazama. As you know, Barcelona wakipataga nafasi hawanaga kufunga goli mbili wala goli moja, wanakupiga nyingi kweli kweli. Mechi ilianza kwa ugumu kidogo kwa pande zote mbili, mashambulizi ya hapa na pale yakifanyika ambayo hayakuwa na matunda mpaka ilipofika dakika 45, ambapo katika harakati za kuokoa mpira beki wa klabu ya Girona Ladislav Krejci anajikuta anajifunga goli na kuandika goli la kwanza kwa upande wa FC Barcelona. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika, FC Barcelona 1 Girona 0. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45, 45 za kukamilisha 90 za kucheza, dakika ambazo zilianza vizuri sana kwa Girona. Dakika 53 ya mchezo, Arnaut Danjuma anaweka goli la kwanza kwa upande wa Girona na goli la kusawazisha. Scoreboard inasoma 1-1. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi hapa na pale, Barcelona wakiendelea kupeleka mashambulizi kwa kasi katika lango la Girona. Dakika 61 ya mchezo, Roberto Lewandowski anaandika goli la pili kwa FC Barcelona akipokea assist yake Fermin Lopez. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale. Dakika 77 ya mchezo, yule yule mfungaji wa goli la pili anaandika goli la tatu kwa upande wa FC Barcelona, Roberto Lewandowski. Linakuwa goli lake la pili katika mchezo huu, lakini pia linakuwa goli lake la 25 katika msimu huu wa ligi, msimu wa 2024-2025 katika ligi kuu nchini Uhispania, La Liga Santander. Mpira likaendelea kupigwa kama unavyojua, Barcelona wakishapata goli moja wanakuwa na bidii za kuendelea kutafuta magoli kama mvua. Dakika 86 ya mchezo, Ferran Torres anaweka goli la 4 kwa FC Barcelona akipokea assist ya Gerard Martin. Mpaka 90 dakika za mchezo zinatamatika, FC Barcelona 4 Girona 1. Matokeo haya yanaifanya Barcelona inabakia katika kilele cha msimamo wa ligi kuu nchini Uhispania wakiwa na jumla alama 66 katika michezo 29 waliocheza mpaka sasa, wakiwa na michezo sawa na Real Madrid ambao wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 63, alama tatu nyuma ya FC Barcelona. Atletico Madrid iko nafasi ya tatu ikiwa na alama 57, huku nafasi ya nne ikiwepo Athletic Club ambayo ina alama 53 katika michezo 29 waliocheza mpaka sasa. Villarreal iko nafasi ya tano ikiwa na alama 47. Mkiani ipo klabu ya Real Valladolid ikiwa na alama zake 16 katika michezo 29 waliocheza mpaka sasa. Ni mchezaji gani amekufurahisha zaidi katika mechi ya leo kati ya FC Barcelona dhidi ya Girona? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Lakini kabla hapo zilipigwa mechi nyingine za Spain, La Liga Santander, ambapo kulipigwa mchezo kati ya Getafe dhidi ya Villarreal, ambako Villarreal walibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Getafe. Athletic Club walikipiga na Osasuna, mechi ilimalizika kwa sare ya bila kufungana. Valencia dhidi ya Mallorca, Valencia walibuka na ushindi wa goli 1-0. Mechi nyingine ambayo bado haijachezwa ni Real Betis dhidi ya Sevilla ambayo inatarajiwa kuanza muda si mrefu. Tafadhali tembelea katika YouTube channel yetu ya Dino Television, nimekuwekea mechi 9 zijazo za FC Barcelona katika La Liga Santander, mechi ambazo FC Barcelona inatarajia kucheza mechi za kumaliza ligi kuu ya nchini Uhispania. Mechi 9 za moto kwelikweli, nimekuwekea kule mjini YouTube, andika Dino Television utaweza kukutana na hizo mechi 9 ambazo FC Barcelona inatarajia kucheza katika msimu huu wa 2024-2025. Usisahau kusubscribe.